What's up, YouTube? Welcome to another yet episode of True Crime Story ndani ya hii channel MC Ustadhi. I go by the name MC Ustadhi. I tell you, the only person with the longest name ni mimi. Hiyo yetu naivuta hivyo, au sio? Now today I have a true crime story. Wale wanapendanga story za Saudi Arabia, karibieni, karibieni, kujeni, kila mtu ameketi. Now there is this girl from Meru alipiga hustle zake Kenya, akaona kidogo haziingiani, akapata deal ya kwenda hadi Saudi Arabia. But little did she know, ndani ya one year period of in Saudi Arabia, ndege yake ya kupanda kutoka Saudi Arabia kuja Kenya ataboard on a wheelchair. What happened in Saudi Arabia? Ni nini ilifanyika hadi dem alienda healthy mzima kabisa, anapumua, miguu zote function, lakini kurudi alipandishwa ndege on a wheelchair. What happened? Now, Evelyn Mukiri is our main character today. Now, Evelyn Mukiri, a 28-year-old that time, okay? Alikuwa na miaka 20 na alikuwa na watu wawili. She's from Meru. Alikuwa amepiga deal zake Meru kuhustle hapa hapa na kule kusomesha watoi, but ndani ya hiyo period akarudi akasikia kuna some news, kuna watu wanachukuliwa madem, wanaenda wanapelekwa shule, wanasomeshwa for free, wanasomeshwa for free. Alafu after wamesomeshwa for free, kuna deal itakuja, watapatiwa kazi, na si kazi ya kulipwa pesa kidogo, ni kazi ya kulipwa pesa mzuri sana. So Evelyn Mukiri hakutupa mbao, akasema I'm going in for it. Akaingia, akaingia, akaenroll, akapigishwa hizo classes, wanafunzwa mambo na cleaning, vitu mingi mingi. Kuingia kumbe hakuwa solo, walikuwa mademu wengi around 25 people, 25 ladies. So wakaingia kwa hiyo period, wakafunzwa, wakafunzwa, miezi 2 ikaisha, wakaambiwa nao si tumewasomesha bure, so tuko na kazi na hii kazi hamuendi ati kila mtu kivyake. Unaona vile mmesoma hivi mkiwa watu 25, nyi wote tunawatoa hapa tuwapeleke place moja na mtaenda kufanya hiyo kazi mkiwa nyinyi wote watu 25. Hao mademu wakaona tunatoka from our land to another land, lakini the good thing tunaenda tukiwa wote, so hakuna vile tutaenda kustruggle kuteseka. Si kama mmoja ashatengeza, huyu ni besti wangu kwa hii class, so tunasonga na yeye atakuwa besti yangu hadi huko hivyo hivyo. So shughuli zikaanza, wakaambiwa so kuna details mtatuma, ID number nini, full names, tuwatengenezee passport, mnaenda nchi za ng'ambo nyinyi wote. Hawakuambiwa country kwanza, waliambiwa wanaenda wote na mnaenda kupiga kazi ya cleaning na pesa mnalipwa mzuri. Evelyn akapiga hesabu, niko na watu wawili, hawa watu hii nile niwaache kwa madhe, mi niende, nikilipwa natuma, nikilipwa natuma, hadi watu hii nitawapeleka shule mzuri na madhe atakaisha, atakaa maisha poa bila stress. Shughuli zikaanza, passport zikatoka. Now the day ya kuenda, wote wakiwa 25 wakaenda hadi airport na wakafika ready to board, wachomoke. Na wakati wamefika hapo, so wazazi wakaambiwa ni aje, so mtawaaga nyinyi mrudi, wase hao madem watulia hapa hadi time yao ya kuboard ifike. Kwambia ai, tunaweza ngoja hadi tuone wakiingia ndege. Ah, unajua ni usiku na pia endeni tu, endeni tu. Ah, akaona si warembo wako wengi, wako 25, hakuna vile wanaweza fanyiwa mbaya, hakuna kitu mbaya wanaweza fanyiwa. Wazazi wakaishia, relatives, siblings, watoi wao pia wakaenda, mademu wakabaki sorry, wakangoja. Time ikiendelea 2 hours, 3 hours, wakuja akaambiwa sasa kuna changes kidogo. Ndege ya kwanza itabeba half, alafu ndege ya pili itakuja ibebe half. So ndege ya kwanza ilibeba 15, hii ingine kuja ibebe 10. Wako like, ai, wako like, lakini maybe ile ndege imebakisha seat 15, wacha hao 15 waende, si tutakuta, as long as tutakutana huko ni sawa. Wakaingia, so wenye waliingia kwa ndege waliambiwa nyinyi mnaenda country fulani. Okay, hao wengine wanangoja sasa wakuja waingie kwa ndege waambiwe the same. So Mukiri alikuwa kwa hii squad ya pili, Evelyn Mukiri, our main character, kwa hii squad ya pili. Wakangoja squad ya pili ikafikiwa. Wakati wanaingia ndege wakaambiwa, now you guys you're going to Qatar and you're going to Saudi, you're going to Saudi. Wakajua tunaenda Saudi, si tutapata wale washa land. Very nice. Wakaingia ndege wakachomoka, lakini wakifika Saudi Arabia kwa airport wako like, where is the other group? Wale group yenye walitoka wa kwanza wako wapi? Sasa hao kampuni imesema juu kazi zimetoka mara mbili, Na bado mumesomea the same thing. So wale wameenda another country kufanya the same kazi yenye mnakuja kufanya hapa Saudi, hawatavunjanishwa, wanaenda hivyo. So hata nyinyi hiyo kazi tuliwafundisha ya cleaning mnakuja kufanya hapa. So kwa akili yao hao warembo walikuwa wanajua maybe tunaenda kwa institution, maybe ya shule, a company yenye sisi wote tutaandikwa kazi ya cleaning. Hiyo ndio walikuwa wamesomeshwa for that 2 months. Wakasema ni sawa as long as mukuchu itakuwa inakam na maisha itakuwa fiti. Wao wakienda hivyo 15, si tubaki 10 Saudi Arabia, tuko sawa, si tulisoma wote pamoja, everything good. Wakangoja kwa airport sasa for 10 good hours. Sasa pale Saudi mahali waliland, walingoja 1 hour, 2, 8, 10 good hours. Wakati 10 hours ziliisha, so kila mtu akaanza kukujiwa one by one. Ni aje hii ni ile kampuni, okay, mi nilikuwa nimeregister na mkaniambia mtanipatia dem anaitwa so and so. Oh, ndio huyo. Ai, wakauliza wait, si though tulisema tunaenda mahali pamoja sisi wote? Sasa tulikuwa tunasema mnakuja country moja nyinyi wote na mtakuwa area moja like a constituency sasa, kama vile kunaweza kuwa na Embakasi East, Madara, Makadara, kunaitwaje Manyatta hivyo sasa, Suna East. Sasa mkambo nyote mnaenda area moja but different houses, kila mtu anaenda nyumba yake. Waambia ai wait, sasa hapo kuna vile mnatupiga chenga. Tukitoka kule mlituambia tunaenda wote, tumefika airport mkatupiganisha mara mbili, tumefika tena Saudi mnatuambia kila mtu ni kivyake. Wakaambiwa okay, mnataka aje basi, mtarudi, mko na fare ya kurudi Kenya. Wakaona yenyewe hapo ni blunder, so wakaanza kwenda one by one, one by one, wenye hawakujua wanapelekwa. Sasa kama Evelyn alipelekwa sasa, Evelyn akaingishwa kwa gari nini nini hadi kwa nyumba, akaambiwa nao hapa ndio utakuwa unafanya kazi. Akaingia akapata bado mwenye nyumba hajakam, akaambiwa so wewe uta wait, atakuwa anafika na mtapatana. So Evelyn alikuwa ametulia tu pale akingoja mwenye nyumba afike, at least wajuane. Na yeye alikuwa anaomba tu kitu moja, at least mtu wa show up. Juu akikosa ku show up ataambia watu nini? But by good luck madam akafika. Ah, mambo poa. What is your name? Evelyn Mokiri. Ah, umefika eh. Welcome to my house. Akaingia akapigishwa house tour. Akaona this lady is very friendly. Alafu alikuwa anakaa solo this madam huyo wa Saudi Arabia. So akaona ah, huyu madam hata ana mambo mengi. Ako very friendly, ako cool, hana story. Akajua basi hata kama tumepiganishwa kila mtu separate, mi nikaa nimeangukia mtu very calm. Akaanza kupiga mboka, so cleaning, kuosha nyumba, kuosha manguo, kupika, kumake sure kila kitu kwa nyumba, mambo na usafi iko top notch. After one month the madam akaanza character zingine kidogo kidogo kubadilika, anamshautia, anakuwa rude. Akajiambia ah, maybe ni pressure ya kazi, wacha akikuwa rude, mi nafanya tu vile anataka, alafu tunarudi tuna sort out. Miezi zikasonga, kitu yenye ilimshtua sasa, salary ya kwanza alikuwa amelipwa the first month vizuri kabisa, ya pili, ya tatu, alafu salary ikaanza kucheleweshwa sasa, inaanza kucheleweshwa, alafu anaanza kuongeleshwa rude. Alafu tena akiingia the first month alikuwa ameambiwa hapo utakuwa unafanya kazi for these hours, alafu una rest for 10 hours, okay? Mwezi ya kwanza ikasonga, akaambiwa sasa utakuwa unapumzika for 8 hours. So vile miezi zinasonga ndio alikuwa anadeductiwa hizo privileges sasa. Nini hours za kurest zikasongeshwa kabisa hadi ikafika to a point ana rest for 5 hours, 4 hours hadi 3 hours. Again, miezi zikiendelea kusonga, vile mshahara inacheleweshwa, alafu hours zinadeductiwa, pia food. Akaambiwa unaona vile tu ulikuwa unakula ati nikikula, ati unapata snacks, nimepata shopping unakula, ati three meals a day. Now it's going to be two meals a day. Now it's going to be one meal a day. Ikafika to a point Evelyn akaambiwa sasa utakuwa unakula once per day. Na hiyo once per day ni ile meal moja, kama ni supper ni supper, hakuna kuuma mkate katikati ama biscuit ama chocolate ama kulamba hata sukari, hakuna. Ai, Evelyn akaona sasa hapa imekuwa mateso. The worst of it all, Evelyn hizi zote alikuwa amevumilia, enye alishindwa kuvumilia ni wakati ilifika sasa ni harassment physical. Alianza kupigwa violence, vita. Alifika anaambiwa "Hey, hizi curtains mbona hujaosha?" Akaambiwa si mimi naona ni safi, uliosha lini? Niliosha juzi. Na umetulia, tafuta kazi ya kufanya. Vita vita vita. Yani Evelyn hadi amalize kazi zote kwa nyumba alikuwa anatafutiwa kitu ya kufanya. Hizi viatu ulipanguza jana eh, Zipanguze pia leo. Yaani huyu mdosi wake hakuwa anataka kuona Evelyn amechill, ati ametulia. Ilikuwa ni kazi after kazi hadi usiku. Madam anaenda analala na Evelyn akifanya kazi, but ataset alarm amke arudi amechua na Evelyn hajafunga macho, akomboka. Kama ni kuosha sawa. Evelyn akaanza kunyima food, akaambiwa hadi maji. Sasa ukikunywa maji utakuwa unaomba ruhusa. So ikakuwa ni hectic kabisa. Evelyn akashindwa kuvumilia hadi maji. Before kunywa maji unaenda unaambia madam, can I drink, nataka kunywa maji. So Evelyn kuna time fulani amenyimwa hizo privileges zote, alikuwa anapiga tu mboka yake safi, akaona ai, njaa imemzidi, alafu pia ako na kiu na anapiga kazi. So akaamua, si mimi niliambiwa nisikunywe maji, maybe niliambiwa nisikunywe ile maji safi. Alafu hii nyumba ilikuwa imekuwa CCTV kila mahali, hadi choo CCTV, isipokuwa yenye madam anaenda peke yake. Alafu madam alikuwa na monitor vibaya sana. So akiwa anapiga cleaning zake, akaona hii kiu imezidi sana, wacha niende washroom nikunywe maji. Wakati tu anaingia hivi washroom, naye sasa ndio madam anafikiria kwenda kuangalia sasa screen ya CCTV, what's happening, kama madam bado anafanya kazi. Kuenda kuangalia CCTV akapata madam ameenda choo na amekunywa maji. Ah, wacha vita itangaze. Madam alitoka hadi mahali Evelyn Mukiri alipofika hapo ilikuwa vita vita. Evelyn akaona akasema, now enough is enough. Sasa mimi hapa nahepa. So after madam alimalizana na yeye na madam akaenda akatulia, Evelyn akapanga kuescape na akachomoka, akatime tu vizuri, akachomoka. Gate haikuwa inafungangwa, akatoka kwa gate vizuri na akaenda. Only some few minutes madam akarealize mrembo hayuko kwa nyumba, ako wapi? Akamtafuta kila mahali, anaangalia amuone, akajua maybe amechomoka. Akachukua, akashuka chini, akawasha gari, akaanza kwa barabara kwenda kwa barabara aone kama atapatana naye. Bad luck, akapatana na Evelyn kwa barabara. Ah, vita! Alafu akamuingiza kwa gari akarudi. So akaona oh, sasa imefika place huyu dem hadi anaweza escape, so gate haitakuwa inashinda open, gate closed. Nyumba kama hapa ndio unaoshea hiyo nyumba, tunafunga, unakaa hapo hadi umalize cleaning. Utakuwa tu unanipiga signal na screen na macho za CCTV. Ukimaliza unanipiga signal, nitakuwa tu hapo na monitor. So Evelyn akarudi, but nothing changed. Zile hours zenye alikuwa anapiga ana rest in 3 hours ikabaki hapo, chakula one meal per day, maji lazima uombe ruhusa, na vita bado iko. Akipatikana umeketi vita. Until siku moja madam alimuona war. Evelyn akajua ulifunga kila kitu, I have to escape. So akiwa juu aliona kuna gari imepakiwa chini on the other side of the perimeter wall. Akapiga hesabu, hii wall inakuanga refu, so hata nikiweza sema nipande niruke on the other side nitavunjika. So kenye naweza fanya nitaenda ni mark mahali ile gari imepakiwa kwa hiyo perimeter wall. Kama imepakiwa hapa, nitapandia wall hapa niruke niangukie gari, ndio at least nikiumia nisiumie sana. Na hivyo ndio Evelyn alipanga, akaplan, ikafika time of execution, akaenda akapanda wall, akaruka on the other side, akaangukia gari. Aliumia but hakuumia sana. Evelyn akang'ang'ana sasa ni atembee as fast as possible. Ndio madam anytime akisignal ama notice Evelyn hayuko kijani, aanze kumfuata. Hata akimfuata hatamfikia, atakuwa ashapiga makona makona, itafika madam aanze kupiga hesabu alienda hivi ama hivi. Evelyn akachomoka mbio, mguu mbaya, lakini amesonga. Akafika kwa nyumba fulani ilikuwa inajengwa, akaamua let me rest here, in case hata huyu madam akiamua atoke atapiga malapsa nikose, atarudi. Alafu hapa majioni ikifika, mimi nitachomoka. But akiwa pale amepumzika, aliona katoi akamuita. So one thing, Evelyn hakuwa ameshika the Arabic language, hakuwa ameishika, na huyu mtoi hajui kizungu, anajua tu hiyo language peke yake. So communication yao na huyu mtoi ikakuwa ngumu, hawezi elewana. Evelyn anajaribu kumwambia anahitaji maji ama chakula, but mtoi hashiki, ikabidi ametumia signs, anamwambia anasikia njaa. Mtoi aka understand, take it very fast. Hiyo nyumba ilikuwa inajengwa, the next house ilikuwa ya kina huyu mtoi. Akaenda akaambia mamake kuna msee ako hapo nje na anataka food. Mamake akamwambia twende tumuone. Kufika wakapata ni Evelyn Mukiri, they don't know her. Akajaribu kuongea naye pia, communication barrier blunder. So si anataka food, naye akaamua kurudi. Kurudi akaenda akaambia bwanake kuna madam ako hapo nje na anaomba chakula. The guy alitokea tu, hata kutoka nje, alitokea tu hapo juu na akamshautia akiwa hapo chini, akamwambia atoke naende Aende kabisa asimuone hapo. Evelyn hakushika, but through the signs ali understand ni vile anafukuzwa. Akachomoka. Ikafika sasa ilikuwa masaa ya jioni. Akajua hapa siwezi patana na mdosi. Hapa siwezi. Hata nikiona tu gari hivi na kam either mbele yangu ama nyuma yangu, kwanza naingia mitini, kwanza najificha, inapita alafu anasonga. Alitembea hadi akafika to a certain ina ka shopping center hivi usiku, na kwa dustbin akona ka spot dustbin mahali. Kwa hiyo dustbin alienda akapata sasa ma leftovers food. Hapo ndio akaingia akakula kula, na vile tu alishiba hivi akadoze. Kumbuka ni usiku na ni kwa barabara na amelala hapo kwa barabara. Asubuhi inafika, asubuhi sana kitu 4, msee anamuamsha. Kumwamsha hata before afungue macho anasikia ni sauti ya madamu, a woman tu. Kufungua macho anapata ah, kumbe ni mwanamke. Ehe, mbona umelala nje? Nini nini, maswali. Challenge ingine, hawaelewani language. The same madam, huyu madam pia hajui Kizungu ama lugha ingine, ni Arabic peke yake. Wakajaribu kucommunicate nini, Evelyn kuamka njaa. So unajua kule hakulangi, hata ile yenye alikula jioni ikashikilia tumbo, at least akashiba kiasi, akiamka ni njaa tena. Akamwambia something to eat nini nini, anamuuliza maswali but hawaelewani. Akamwambia sawa, relax hapa, wacha nikimbie nichukue food mahali. Madam akachomoka. Before huyo madam arudi, akiwa tu ametulia pale, gari ikapita. Kufungua windscreen ni a madam, a woman pia. Akamuuliza ni aje, mbona unakaa kwa barabara hivyo? Unakaa tu umechoka. The good thing, huyu madam anajua Kizungu, so they started communicating. Akampea story, mimi kitu ya kwanza niko njaa. Another thing, mimi si wa huku, mimi ni Mkenya. Na huyu madam hakuwa wa Saudi, alikuwa ni Mwafrika mwenye anafanya kazi huko, but yeye maisha yake iko fiti sasa. Unaona hadi ana drive. Ni vile alispot huyu madam ni black. Maybe anapitia ka something, hebu nimuulize. Sasa akimuuliza maswali, ndio akamwambia yeye si wa huko, alikuja kufanya kazi, ametoka from Kenya na ni vile amehepa juu ya mateso anasukumiwa. Akamwambia ni aje, hebu ingia kwa gari. So Evelyn akaona first of all, huyu msee rangi yangu na yake kuna vile zinaenda kufanana, so wacha nimtrust, nimpate tu ile trust kidogo, asinimess. Akaingia kwa gari na akaenda hadi hospitali. Madam alimpeleka hadi hospitali. Kufika kwanza, madaktari kumshughulikia, kumweka madawa za kumboost nguvu, at least alikuwa ameishiwa, amekonda, chakula hakulangi, maji, wakampatia hadi maji, chakula akaletewa, akatulia. So after ametulia, ndio akaanza kuulizwa maswali, akapeana the whole story vile kulienda from wasomeshwe, ikafika place wamepelekwa Saudi, wakapigwa kila mtu kivyake, alafu akaangukia mikononi mwa ule madam, na the madam vile amekuwa akimtesa, kumnyima chakula na everything. Na kumbuka Evelyn wakati alirukaka kwa ile gari hakujua, but mguu yake ilidislocate, ilivunjika. But Evelyn alihave kuvumilia the pain hadi akatembea kwa ile mjengo, hadi akatembea kwa barabara. So wakati alifika hosi, ndio madaktari wanamwambia ni aje, hii mguu yako ilivunjika. Kuliendaje? Niliruka nikaangukia gari na nimekuwa tu ikiuma hadi imeswallow but imevura but imevimba, but hakuwa anajua ni kuvunjika imevunjika. So ndio akaanza kutengenezwa, simu zikaanza kupigwa sasa, nini, anapeana namba za wazazi. Kule alikuwa shanyang'anywa simu yake. That's why hata vile alisneak alihepa, angeweza kumake any communication kwa ofisi wale walimtafutia kazi ama kwa wazazi ama kwa anybody else. So ndio maana alikaa pale na hizo mateso zote, alikuwa shanyang'anywa kila kitu hadi passport, document zake. Ndio madam akajua, na alifanya hivyo after ile time attempted, aliattempt kuhepa, ndio alichukua document zake, ndio ikifika place anajaribu kuhepa, hakuna mahali anaweza enda, hata mfuata, anajua tu dem atarudi juu document ziko hapo, na huko nje atashikwa tu na makarao. So simu zikapigwa, madam home Kenya, mamake wakapigiwa simu, ofisi zikapigiwa simu, ofisi hata hawarespondi, wanakuwa hey, sisi hata ni kama hatumjui vile. So zikaanza kupigwa simu offices za majuu sasa, zile the high offices, kupanga mikakati vile dem atarudi Kenya. Na dem by good luck everything ikaenda shwari, kila kitu ikaenda safi, documents akapata, passport na government pia ikamruhusu, akaenda hadi airport. Na hapo ndio alipanda ndege sasa akiwa na wheelchair, ile mguu yake imevunjika, imewekwa kiplasta mbaya sana, akakalia wheelchair, aliboard ndege on a wheelchair, na wazazi wake wakati wanafika airport Ile ati unaona msichana wetu ndio huyo anakam kumkimbililia tu amhug. They were shocked kuona their girl, their daughter, their mother. Sasa watu pia walikuwa pale on a wheelchair akiwa ameshika, akiwa na land. Na hivyo ndio Evelyn Mukiri alihepa Saudi Arabia na akarudi Kenya. Her one period in Saudi, first month zilikuwa perfect, but hizo zingine ilikuwa mateso after mateso. Hadi after alifika Kenya, alirudi bado akaingia into medications, kupewa dawa za kuboost nguvu, mafruits ni yeye at least aregain mwili yake na mambo ikakuwa sawa. So even the dreams she had wakati ataenda Saudi ati atasomesha watoto nini, zote zikaenda mrama. But now alirudi Kenya na mambo iko fiti, akapata job, akatulia. So everyone going to Saudi Arabia, ukiwahi sikia tu story mnaenda Saudi. Now the good thing, si wote wanapatananga na hizi challenges. Kuna wengine wanafikanga na wanapata tu wameangu, nani out of 10, 1% pekee, one out of 10%, 1% peke yake ndio unaweza angukia mikononi ya mtu poa sana. So wale wanaenda Saudi Arabia ama wale bado wako huko Saudi Arabia, tuwaombee Mungu tu sana. Na kama kuna mtu ako Saudi Arabia na unapitia any challenge, you can use this platform. You just email me ustadhimutugi@gmail.com, nipigie story yako tukuje tuipige hapa. Kama mambo imeenda ngumu, tunajua anything can happen. Hapo ndio milango inaweza fungukia. Sawa sawa, tunaweza jaribu kupiga masimu mingi, but we can, this is a small channel, but inaweza tusaidia sana pia ku rescue our people who are in Gulf. Si Saudi Arabia peke yake, Qatar, huko kote mahali wanapitia mateso. So that is the story of Evelyn Mukiri who left Kenya to Saudi Arabia, but akarudi Kenya on a wheelchair. Stay tuned to another episode. Kumbuka hapa tutakuwa tunapiga story zote za true crime story. Sasa hii si crime story, hii ni kama a form of documentary, but even true crime stories tutakuwa tunazipiga hapa. So if you are a lover of stories, crime story, emotional stories, zote tutakuwa nakuletea hapa. I'm your narrator MC Ustadhi. See you on the next episode. Na kama hujasubscribe, finya alama ya subscription, tupatane in the next episode, au sio? Peace.